Mkaribishe huyo mtu kwamba kwa Kiingereza kwamba karibu upate huduma kutoka kwa MC. Jina lako nani?
Jackson Nomato. Okay, roll out. You're welcome to somebody Jackson Nomato Burundi in order to have something or service in order to be free. Welcome.
Thank you very much. Mtazamaji wa Simamia TV, nilikuwa na furahi kidogo. Nimesikia Kiingereza hapa japo hajasema hiyo service gani. Habari mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G. Tupo katika kijiji cha Ibuga, kitongoji cha Kichacha. Hapa nipo na MC, unaweza kumuita MC wa kijiji. Yaani kwenye shughuli nyingi za vijijini unamkuta, tunakutana naye na nilishamkuta sehemu nyingi sana. Nataka nizungumze naye ajitambulishe majina. Mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa faida ya mtazamaji, majina yako unaitwa nani?
Naitwa Jackson Nuhu Mato Budondi,
Sio MC,
MC almaarufu Butugu.
Maarufu MC Butugu.
Yeah.
Butugu na maana gani?
Butugu manake ni yale matunda yanayoanguka kiangazi.
Ndio Butugu.
Yeah.
Yaani haya matunda gani?
Ukija kuyapata labda umuulize Rafael atakuja kukuletea, au mtu yote yule, au hata huyo anayajua, lakini iko system nzuri.
Ah, sawa Mr. MC Butugu. Mimi nataka nizungumze na wewe. Labda hii kazi ya MC umeanza kipindi gani? Muda gani?
Kazi ya MC ilianza mwaka 2007 nikiwa kidato cha pili Chato Sekondari, wakati bado natangaza kwenye sherehe ya kidato cha sita, wakati mimi niko kidato cha pili
Ilikuwa Chato,
Chato Sekondari, aliyosomea Magufuli.
Selemani, na wewe ulisoma hapo.
Ni kweli
Kwa hiyo ukaanzia hapo kisha
nilipoanzia hapo, kila sehemu huwa nikiitwa nakuwa vizuri makini, na bado vile vile katika system zote zile namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kukosa.
Na mimi nimezunguka kwenye sherehe kadhaa hususani katika kijiji hiki cha Ibuga. Naona baadhi ya sherehe nilikuwa nakukuta upo wewe, labda wanakuamini huduma zako ni nzuri au ni kitu gani ambacho kinawafanya mpaka wanakuita wewe?
Huduma zangu ni bora na ni bei ndogo, kwa sababu ukishasoma ICT lazima ufuatilie shughuli za jamii. Wengine wanaweka viwango vikubwa ili kwamba waweze kusababisha wapate mapato makubwa kuliko chochote kile ambacho tayari bado huduma ya jamii inakuhusu.
Kwa hiyo umesomea ICT hapa, maana kuna kitu umeshanichanganya.
Ni kweli nilisomea
ICT chuo gani?
East Zone Tanganyika ya na nina D ya form 4 moja tu
Tanganyika. Level gani? Bila form 4 moja.
ya ni kweli.
Na ukaenda chuo. Hapo bado umenishanichanganya. Turudi kwanza kwenye kazi yako ya MC.
Nilipoanzia kule
Yaani umeshasema huku umeanzia Chato, umekuja huku
Chato Secondary School
na labda kwa humu sijakuona kwenye sherehe zile kubwa kubwa za maukumbini, mfano kama kuna ukumbi ambazo zipo labda humu Kabanga, Free Park, sijui pale Free Zone sasa hivi Tumaini Letu hapo.
ya
Kwa nini sijakuona mule, labda sababu ni nini?
matatizo nayo ni mengi, niliwahi kuvunjika mguu tena, mnaona hivi, na huu mfupa uliwahi kuama, lakini pale pote nimefanya kazi. Kimuuliza Mashashu atakwambia, na ambaye vile vile ukienda moja kwa moja sherehe zote za zilizokutanika pale nilikuwa nikiwepo,
Sasa unaweza kufunika huo mguu sasa.
yaani
Kwa hiyo maana yake hapo awali ulikuwa unafanya kazi sehemu zote.
kila sehemu.
Na changamoto labda katika kazi yako ya MC, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Changamoto nilizokutana nazo ni watu kukuta wameshapata vinywaji wanataka kukuomba maiki wakati hairuhusiwi.
Yaani mtu ana kinywaji alafu anataka maji.
Yeah, ndivyo ilivyo.
Lakini kuna issue ya kusema ma MC wakajisajili BASATA. Haijawahi kukua changamoto kwako na labda kukusumbua au umeshajisajili BASATA?
I say namshukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kuruhusiwa kitu kama hicho.
Wewe hujajisajili?
Watakapokuta nimejisajili, na ndio maana pengine wengine wanakuwa na wivu kwa sababu ya bei ndogo, alafu vile vile na kazi yangu ilivyo bora, alafu vile vile wangesema tujisajili BASATA baraza la wasanii ningekuwa nimeshajisajili zamani.
Lakini wanasema mkajisajili na MC.
Ni kweli kabisa kabisa kabisa.
Naona lakini unao mpango wa kwenda kujisajili.
Kama inaweza ikatokea Mwenyezi Mungu akanisaidia, hata leo hii naweza kujisajili.
Wewe huoni kama labda wenye sherehe kubwa hawakuiti kwa sababu wanaona labda BASATA watawasumbua na watu wa utamaduni, ndio maana kwa sababu hujajisajili. Huoni kama kujisajili utapata kazi nyingi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kama itawezekana nikajisajili. Kazi nyingi nilianza na mpiga kamera Mzaza,
Ulikuwa MC au?
ya na ndio wa kwanza kutangaza Simamia TV.
Au si?
Ya
Unaizungumzia Simamia TV tukiwa tunamalizia.
iko vizuri katika mazungumzo, katika habari, katika kuchukua taarifa na katika kutumia muda wao na katika kutembea na muda wao vile vile mafuta ambayo watu hawajui
Mitano tena.
zaidi.
Au si?
Ya
Malizia kwa majina yako, lakini pia mtu akikuhitaji kwa watu wa sherehe hizi ambazo wanaendelea kuamini kwa bei zako.
uko sahihi, uko sahihi. Namba ni 0763 852 599. Yeah.
MC nani?
Jackson Nuhu Budondi, Matoni Budondi au Butubu.
Location?
Location Ibuga hapa hapa. Nilipokatia njia kwenye ile nyumba ya simenti.
Au sio?
Yeah.
Ongea kwa Kiingereza sasa, mkaribishe huyo mtu kwamba kwa Kiingereza kwamba karibu upate huduma kutoka kwa MC. Jina lako nani?
Jackson Nuhu Matoni. Okay, roll out. You are welcome to somebody Jackson Nuhu Matoni Budondi in order to have something or service in order to be free. Welcome.
Thank you very much. Mtazamaji wa Simamia TV, nilikuwa na fly kidogo. Nimesikia Kiingereza hapa japo hajasema hiyo service gani. Mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle G kutokea hapa Kichacha, kijiji cha Ibuga, wilayani Ngara.